Unawahi kurudi.
Unawahi kurudi.
Si unanijua mwenyewe hivyo?
Asichelewe. Sana.
Yaani mimi ndo nusu kaputi.
Ndio.
Nikikuchoma moja tu mwenyewe unaanza kupalapata uhalisho. Unaelewana?
Ndio.
Yaani unanijua vizuri. Sawa, sina breki wala nini. Alafu kwambie kitu kichwa yangu hii. Yote tuliku tunapita jana, ukikata kona, ukikata hivi iko hapa kichwani. Kwa hiyo njia ya kufika kule kwenyewe kule kunaitwa kwa nini waitingi au singi kule. Napajua vizuri sana, uchelewa alafu uone. Utasikia tu ngo tayari nimefika.
Wewe umepajuaje? Na tumekuja wote. Na toka tumekuja na kutoka tutoka wote. Yaani popote tunapoenda ni wote. Wewe umepajuaje? Umejuaje zile njia?
Sasa wewe kichwa lako kichwa au boga lilokosa mazao humu ndani. Boga hapa halina hata mbegu lenyewe hilo.
Mi kweli kichwa langu box. Lakini sintopotea.
Yaani nimekupa tahadhari hapa, tunaanza kuhesabu dakika.
Wewe tema mate ayakauki. Nakuwa nisharudi.
Sitemi, kwani nitemi mate yani? Sitemi mate, na hesabu dakika, yani dakika ikifika tu ngo.
Utakuwa
Sija kuona. Hii mbona umeumia nakwambia.
unaona pikipiki hiyo? Hiyo pikipiki alikuwa anakaa hapa mstaafu. Umeona bwana mstaafu. Sasa sisi tunaweza tukalitengeneza ile pikipiki na sisi tukawa tuna enjoy nalo mjini. Si unajua watu wote wanatuona sisi matajiri. Tuna enjoy nalo mjini, tukienda pale tunakuwa tunazima pa pa pa. Hii inaitwa stopper.
Kwa hiyo unataka mimi nianze kutengeneza sasa au?
Hapana. Mimi nitajua nafanyaje.
Haya, usichelewe.
Haina shida.
Tunaanza kuhesabu hapa. Yaani wifi yangu mwenyewe anasema niko mjini, naishi mjini, mjini kwenye nyumba lenyewe kama hili. Ili nyumba upagala lenyewe hili. Si pagala kabisa hili. Haki ya Mungu. La. He, hebu tizama kulikujifanga kupanga venyewe vyombo hivi kama vile tunasubiri maji ya mvua, maji yenyewe ya mvua sijui hata yanatokea wapi. Wameniachia ndoo hapa. Hamna maji. Yaani natamani kama pige teke kabisa. Sasa mimi naenda kuchotea maji wapi hapa? Ukiangalia huku maporomoko, ukiangalia kule maporomoko, yaani utasema huku kote watu wanalima pitiki.
Nakwambia.
Niambie udugu wangu mimi.
Yaani hapa nina raha Ai, he.
za ajabu.
Yaani hapa nakwambia kila kitu kimetiki. Hapa kazi kwetu shoga yangu.
Wacha we, hatari. Nipe mchapo.
Yaani mume wangu kashaongea na huyu mtu wa visa, kila kitu kiko tayari. Yaani hapa nasubiri tu ifike mkononi shoga yangu. Kila kitu kiko shwari.
Kwa hiyo kashakubali safari ipo.
Hana hata shida.
Dubai moja, Dubai moja. Amna. Mimi mwenyewe nilikuwa naitamani hiyo safari, ishachoka mimi.
Sasa visa yangu shoga iko tayari. Nimesikia kwa masikio yangu shoga yangu. Yaani kwa masikio yangu. Hapa nasubiri tu ifike hapa mkononi kwangu shoga yangu, safari imeiva.
Na hizi eka eka za humo ndani.
Afu pia usifikiri naondoka naye. Ai. Ni mimi na wewe shoga yangu.
We Stella.
Aende wapi? Tunamwacha hapa na mizimu ya kwao, wapambane, wapigizane kelele. Si hapa mpaka turudi.
Benson anabaki.
Anabaki. Sasa tuende naye wapi? Ndugu zake wako hapa, yeye anaenda wapi?
Asante Mungu. Nilikuwa na hofu. Nikajua huyu mzigo tukienda naye kule na mastarehe yangu yale ambayo nayafanyaga nitakuwa na aibu. Lakini kama anaenda mimi na wewe, sipati picha vile vinjunga mama. Ha? Kule kuna mabata, sio mabata maji, mabata mzinga. Udugu wangu.
Naye.
Nataka paka nikirudi Tanzania nishawaweka hawa watano kwenye kiganja changu. Habari ndio hiyo. Mimi nataka wanaume wa bongo mimi watanisaidia nini? Ukimwomba 200 naye anakuomba 500. Inahusu.
Nimechoka na makelele mwenzangu. Yaani kichwa changu kinataka kupasuka. Acha nikarelax ni enjoy eh. Maana mwenzangu mpaka nimeanza kuzeeka jamani. Kila siku kupigizana kelele. Namshukuru Mungu hata mume wangu mwenyewe hajawa mgumu maskini.
Umeshachelewa.
Mwenyewe ameshaona shida yako ya watu wako wa nyumbani kwao.
Umeshachelewa watu kuamua mapema humu ndani. Kwa hiyo unaachia mjengo wewe unaenda kulala zako huko.
Acha nikalelaha shoga yangu nione dunia.
Na kingine, sitaki ushamba. Ukifika pale unaenda kupiga picha na ile ego. Tunapanda ile mapikipiki yale. Tuna vilemba vile vya Kiarabu mama.
Tunaserereka kwenye ile mikokoto kokoto ile. Sasa usije ukaniambia toba. Lini hiyo sasa tunatoka kwenda mjini?
Wala usijali. We fanya kwanza hayo mambo muhimu, ukishakuwa tayari fresh, muhimu tusipishane tu sasa.
Imeisha hiyo.
Bwana Edivisa, mzigo wetu ndio huu hapa na pesa yako nimekokea humo na document zote ziko humo. Kwa hiyo nataka mchakato uanze ndani ya masaa 72 kama ulivyoniambia.
Sitaki kusikia chochote, yani sitaki. Kwa sababu tangu nimeanza kazi naona kama wewe ndo unanitia gundu.
Ni kitu gani? Eh? Si tumeongea vizuri Edivisa? Ukaniambia nikamilishe kila kitu, nimekamilisha hiki hapa. Na pesa yako nimekokea humo ndani. Shida nini?
Yaani mzimu wako unanifata na kunitumia vitisho. Yaani kijana mtanashati kama wewe unatumia uchawi.
Edi, mbona nichanganya sikuelewi?
Kuna mzimu unaitwa mzimu wa Chikwende, umenifata na kunitisha na umeniambia nikikusaidia utamaliza watoto wangu wote. Sasa bro, kuanzia leo sahau kuhusu mimi na namba yangu futa. Nilikuwa nakusubiri nikuchane. Bro, nimefanya kazi hii miaka 20 sijawahi kupata tabu. Nishawahi kukatia visa watu kibao. Ndani ya miaka 20 nimefanya kazi hii, sijawahi kupata tatizo nililopata kwako Mr. Benson.
Bro, hizo ni drama tu, wala zisikutishe Edivisa. Hizo ni drama ambazo zipo siku zote kwenye maisha.
Hakuna cha drama bro. Iweje tunamaliza tu kuongea na wewe unanitokea mzimu. Umevaa suti nyeupe na kitambaa chekundu. Bro, sitaki hizo biashara, fanya mambo yako.
Bro, nishakwambia hivi, hizo ni drama, wala zisikutishe.
Bro, sitaki hizo biashara. Wewe fanya mambo yako tusizoeane.
Edi, Edivisa.
Haendi kokote mke wako. Sisi ndo tunaamua wewe uende wapi au mke wako ende wapi. Umenisikia? Mali zako zote ziko chini yetu kwenye mzimu wa Chikwende. Wewe tunakujua unakokwenda na unakorudi. Umenielewa?
Nimeshasema na nitaendelea kusema. Msimamo wangu ni ule ule, sitaki uganga na sitaki mnifuatilie mambo yangu.
Siri ya nini? Nini manake? Siri ya nini? Oh, nini tabia yake? Wewe ni wangu, mimi ni wako, nalialia. Habari yako?
Nzuri tu za kwako.
Salama. Kama nakukumbuka mtoto shavu shavu, mwanamke mwanamke, mtoto umenenepa. Haki ya Mungu, hakuna mtu mwembamba.
Uliniona wapi mpaka unasema unanikumbuka? Tuliona wapi mimi na wewe?
Naanzaje kukusahau eh? Umesahau wewe kwenye harusi ya Benson tulivyocheza eh? Tulivyoanengua eh? Yaani mimi na wewe eh? Alafu mtoto una hatari wewe eh? Ila wewe mwanamke sio siri
Kweli una kumbukumbu nzuri.
eh?
Mimi nilishakusahau kabisa yani.
Watu wote pale walikuwa wanakuangalia wewe eh? Mtoto ulikata mauno mpaka watu wakawa wanazubaa eh? Hivi lile uno bado unalo?
Acha bwana masiara yako. Unaongea nini hivyo?
Unajua mimi bado nakuelewa eh? Bado nakuelewa vile vile kama nilivyokuwa nakuelewa zamani. Sasa unajua sisi wanaume eh? Sisi wanaume huwa tunapitia alafu tunaacha. Unajua we kuwa basi na mfumo wa kuwa unawapitia wanaume alafu unawaacha. Kwa hiyo hata mimi unaweza ukanipitia alafu ukaniacha eh? Unajua Mimi nikiwa mtupu eh? Ukawa unanilambalamba, unanilambalamba tu, unaanzia chini mpaka juu eh? Unajua mimi mchachu sana eh? Nimechachuka chachu chachu.
Ah. Bwana, acha maneno yako kwanza, nataka niwahi hapo mbele, kichwa changu hakiko sawa. Acha kwanza niende nikapunguze mawazo.
Wacha wewe. Eh! Unajua siku ya kwanza nakupata wewe utakubali show yangu. Nitaanzia kukulamba kwenye mashavu. Unajua mtoto una mashavu kama puto wewe. Eh? Kama kanyumbu fulani hivi kako polini kanatafuta tafuta chakula. Nitakufyonza. Mpaka utajuta.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama. Shikamoo mjomba.
Usijali, eh? Shikamoo ya nini? Mimi na wewe tunalingana kabisa. Eh? Usiofu hizi ndevu bwana, kama mapambo tu. Eh? Mwenyewe wapi?
Ndiyo, hapo ndani.
Oh. Sasa njoo kidogo tuongee kitu. Eh? Njoo hapa. Sasa sikia, eh? Mimi nakupenda. Nataka uwe mke wangu wa pili. Unajua kijijini kwetu nina kila kitu. Eh? Nina mashamba, nina ng'ombe, nina mbuzi. Yaani kwa kifupi kule hakuna maisha ya shida. Eh? Unaniona mimi hapa? Eh? Mimi ndo mjomba wake Benson. Eh? Yaani kwa kifupi nikivaa blazia naitwa mama. Eh?
Lakini mimi na mahusiano yangu huko kijijini.
Aya. Mahusiano ya nini wewe? Eh? Wewe unatakiwa uwahudumie watoto wanaokuja hapa. Eh? Tena uwahudumie kikamilifu. Eh? Achana na hayo mahusiano ya mbali haya. Hayana msingi wowote. Wala hayakusaidii. Na nikupe siri, mimi hapa nimekuja kutatua mgogoro hapa. Eh? Yaani hapo unapoona Benson hapa yeye kiwanja sio chake hapa.
Nini?
Eh. Ndo nakwambia hichi kiwanja sio chake, yeye nyumba ndo ya kwake. Eh? Na ninavyokuambia hapa nimekuja ninataka nikabidhiwe uganga. Eh? Na nikikabidhiwa uganga wewe unakuwa mama mganga. Eh? Yaani mama mganga fulani mwe.
Kwa kweli siwezi. Siwezi kabisa kuwa mke wa mganga. Alafu wewe mjomba, si una mke wako wewe?
Acha hizo. Eh? Mimi nataka vitu vya mjini, vitu vibichi vibichi, vitu vitamu vitamu. Eh? Yaani watoto ambao wanaweza kukuchangamsha mwili. Eh? Wanaweza kukufanya ukawa unajisikia ukimaliza unasikia baridi, unajisikia raha. Kwani wewe utaki upate vizuri eh? Eh?
Siwezi kabisa, hicho unachokifikiria kifute kwenye akili yako. Wewe mjomba vipi wewe?
We Subira! Subira! We Subira!
Ufuate nilichokwambia eh? Kifanyie kazi wewe. Eh? Usije ukajichanganya huko ukaja ukavuruga mambo wewe. Katoto kamepiga makonga nakwambia kana nywele huku na huku kudade. Ukiona kafyonza haka unakashika hivi unakashika nyindu nyindu nyindu. Yaani kale pale unaweza kujikuta unahema kama mbwa. Si katoto kadogo kale. We mkubwa. Kwa unakuwa unahema hema kudade. Nyindu nyindu katakoma kale. Nimetoka kijijini nishapiga vitu vyangu. Kataomba po.